Basi ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni siku nyingine nzuri ya pekee na ya ajabu ambayo Bwana ametupa kuiona, ambayo katika siku hiyo ama siku hii tunakwenda kujifunza. Tunakaa maguni pake ili Bwana akatusikizishe maneno yake kupitia Roho Mtakatifu ambaye ndio mwalimu wetu. Mungu awabariki wageni mlioko kwenye nyumba, tunawapenda wageni na karibuni sana na mkajisikie mko nyumbani. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Leo tunajifunza, hatuko kwenye somo la wokovu, leo tuko kwenye somo la ukombozi. Na ni somo tumelianza muda, kuna mahali niliachia, kuna mahali tuliachia wakati tukijifunza, tukawa tuliacha mahali ambapo jinsi ambavyo mtu anakuwa anapokuwa ameachana na Mungu, kwa maana nafsi yake inapokuwa imekamatika. Wakati tukitoa ile mifano ya mti, tukachukua nafsi kama mti, tukawa tunajifunza kuhusiana na mti, na tukaona kwamba wakati nafsi ya mtu imeshikiliwa na adui, basi kuna vitu huwa vinatokea ndani yake ama vinafanyika ndani yake. Tukasema kwamba anga linafungwa, ardhi, mtu anapoteza mamlaka ya kutiisha, na kuzimu kunaanza kurusha magonjwa, mashambulizi na mambo mengine. Nakumbuka katika eneo hilo ndio nilianzia katika maeneo hayo, kwa kwamba nafsi ya mwanadamu inapoghafilika, kwa maana nafsi ya mtu aliyeokoka, nafsi ya mtu aliyeokoka inapofika mahali ikaachana na Mungu. Na nakumbuka nilivyokuwa nikifundisha nikasema kwamba mtu wa namna hii utamwona anakuja kanisani, sio kwamba ataacha kuja kanisani, atakuja. Na tunao wengi ndio wamejaa ndani ya kanisa wa namna hiyo. Ukiwaona kwa sura ya mabakuli ya nje unaona ni mazuri. Ni mfano mimi nikikuletea hotpot yangu hapa ama bakuli zuri la bilauri ya hizi za glasi za kuvunjika na mfuniko wake mzuri, kwanza ukiona ile bakuli tu ilivyo nzuri, unajua kilichoko ndani ni kizuri. Unasikia furaha kwamba mpaka huyu amenibebea bakuli ya thamani namna hii nzuri hivi, ina maana kaweka chakula ama kitu kizuri ndani yake. Lakini cha ajabu ukifungua ndani unakutana na nge. Kwa hiyo nafsi ya mwanadamu iko ndani ambayo haionekani kwa nje. Tunaona mwili wa mwanadamu, na mwili wa mwanadamu, mtu atakuja kanisani amejipamba vizuri sana, amekuwa mzuri kwa nje, ataoga, yani anajiangalia awe nadhifu. Na hao ndio watu tulioko nao leo waliookoka. Wako katika kushindana kwa mavazi ya nje na muonekano wa nje wanapokuja kanisani ama wanapokuwa kanisani wakiigizana. Na unakuta hata wengine, unakuta labda mchungaji labda ni mwanamme, alafu kisha unakuta mke wake anavovaa na nini. Kwamba siku hizi hatuna wamama wachungaji ambao ni watumishi, bali tuna wamama wachungaji ambao ni ma-celebrity. Celebrity ni wale mastar. Hilo ndio neno zuri. Mastar. Yaani kwamba ni ma-celebrity, kwamba wako kwa ajili ya maonyesho. Kwa hiyo wao wako pale kwa ajili ya kujionyesha kwamba wao ni mama mchungaji. Wengine wanajiita mpaka ma first lady. Yaani first lady, mke wa rais ndo anaitwa first lady. Kwa hiyo sasa mume amekuwa rais na mke amekuwa ni first lady. Lakini tukasahau ya kwamba sisi ni watumishi, ni watumwa, na tumejifunza pia kwenye Sunday school. Sasa unakuta ule muonekano wa nje ni bakuli nzuri ya bilauri iliyo na maua mazuri na umbo zuri na mfano mzuri yenye na mfuniko wake. Lakini angalia ama uingie ndani ya moyo wa mtu huyu, utaukuta ni umeoza na ni mchafu. Mashindano yote yaliyoko kwa nje unakuta kwamba ni kwa ajili ya nje. Yaani ardhi yake inakuwa imeharibiwa, kwa maana ile mamlaka yake ya hapa duniani, ndio niseme hivyo, inakuwa ameipoteza mamlaka na utiisho na kutawala kwake. Kwa maana hiyo sasa utawala wake unakuwa ni wa nguvu na mabavu, sio kwa bunduki, lakini kwa maana kwamba ni lugha za vitisho zinatumikaga ili kukushikilia na kutawala.
Ndio maana utakuta wengine anakuambia kwamba ukikaa hapa ndio unaenda mbinguni. Kwa hizo ni lugha ambazo sasa wanazitumia ili kuweza kuhakikisha kwamba unakaa hapa. Mwingine anakuambia ukiondoka utakufa. Mimi niliambiwa, tulikuwa tunaambiwa ukiondoka hapo utakufa. Sasa mimi mbona bado naishi na namtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi waliondoka wanaishi na wanamtumikia Mungu. Lakini yote hiyo ni kwamba watumishi wa namna hiyo ama watu wa namna hiyo wamepoteza ile mamlaka yao ya kutawala na kumiliki. Na baada ya hapo sasa unakuta kuzimu sasa kunaanza kuachilia. Unapopoteza mamlaka ya Mungu, yani hiyo yako ya kumiliki hapa, unakuwa umefungua mlango wa ardhi kwa ajili ya kuzimu kuanza kukutembelea. Kuzimu kunaanza kukutembelea kwa kurusha sasa makombora, kwa sababu wanajua kabisa wewe hauna ile mamlaka uliyopewa. Mamlaka hiyo tuliyopewa ni ile ya kwenye kitabu cha Mwanzo, muende mkatiishe, mkamiliki, unaona mkatawale. Sasa ile mamlaka ya anga tulipewa kutawala, mamlaka ya ardhi tulipewa kutawala, mamlaka ya baharini tulipewa kutawala. Sio kwamba tulikuwa tunaambiwa tutawale bahari kama bahari. Maana baharini ndio kwenye lango la kuzimu. Kwa hiyo ni lugha ilitumika. Lakini tulikuwa tunapewa kuwa na mamlaka juu ya kuzimu. Ndio maana Yesu Kristo akamwambia Petro pale ambapo alipokuwa anawauliza kwamba watu wanasema mimi ni nani, katika Mathayo sura ile ya 16, akisema mimi ni, watu wanasema mimi ni nani? Hao wakajibu wao wanasema wewe Elia, wao wanasema hivi. Lakini Petro akasema wewe ni Masihi, wewe ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akasema katika mwamba huu nitalijenga kanisa ambapo malango ya kuzimu, sasa ndio bahari anayezungumzia, hayatalishinda. Kwa maana sasa ile mamlaka ambayo tulipewa katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 28 ya kwamba tutamiliki, kazaeni mkamiliki, mkatawale, hivyo mkatiishe, ina maana kwamba ni kutiisha malango ya kuzimu. Sasa leo watu waliookoka wamepoteza hiyo mamlaka. Kwa maana hiyo ni kwamba sasa ardhi yao iko wazi. Kwa hiyo malango ya kuzimu yana uwezo na yanarusha makombora yakiwafikia ama yakitufikia. Ndio maana wakuta kanisa linaishi katika mateso. Sio mateso yale ambayo ni ya kibiblia, kwa sababu kanisa linaishi katika dhiki na mateso yanayotokana na vita ambayo shetani anatupiga kwa sababu sisi ni wana wa Mungu. Lakini sasa mateso ambayo kanisa wanaishi nalo ni mateso ya kujitakia, kwa sababu unakuta malango yale ya kuzimu yako wazi na shetani anarusha makombora kwa sababu mtu amepoteza ile mamlaka. Kwa hiyo unapokuwa na mamlaka, sijui nisemeje, mamlaka yako ya kumiliki ardhi, yani mamlaka yako tuliopewa ya hapa ina uwezo wa kuzuia huku na kuzuia huku. Sijui kama mnanielewa. Uwezo wa kuzuia chini na kuzuia juu, wa kuzuia malango ya kuzimu na kuzuia malango ya anga. Sasa hiyo ndio mamlaka ambayo unatakiwa kuwa nayo wewe hapa duniani, mtu aliyeokoka. Na ndio maana Mungu alipokuwa anatembea na wana wa Israeli katika kitabu kile cha Kumbukumbu sura ya 31 mstari wa 11, aliwaambia wana wa Israeli kwamba maagizo haya mimi ninayowapa sasa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako na bla bla. Anaambia maagizo haya ninayowapa sasa, sio kwamba yako mbali sana. Hebu tusome hapa Kumbukumbu. Kumbukumbu sura ile 31. 30 31. Sura 30. Anasema mstari wa 11, kwa maana maagizo, nitaanzia juu ili kujajua hayo maagizo. Anasema mstari wa 10, ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali. Si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatutolee, akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako upate kulifanya. Kasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo, leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kuisikiza, lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukayo Yordan uingie kuimiliki. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wala na uzao, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Umeona? Unaona hapo hakuna mambo mengi. Yeye anasema nipende, tii amri zangu, shika neno langu, hivyo. Shika maneno yangu yale ninayoyasema na wewe, na hapo ndipo utakapoishi. Nitakubariki, nitafanya. Sasa siku zote huwa anasema yale yote ambayo tunaokimbizana nayo, ambayo unaona kanisa leo linakimbizana nayo, watu wanakimbia huko, wanakimbia huko, wanakimbia huko, wanaenda kwenye waganga wa kienyeji kutafuta baraka. Nikisema waganga wa kienyeji ni wale manabii wa uongo, kutafuta hizo baraka. Lakini hapa anasema yeye amekuja mwanzo tu kabisa akasema, Bwana wewe lishike neno langu, maneno yangu yashike, amri zangu zishike, sheria zangu zishike. Tena mbaya zaidi, haya ninayokuambia sio magumu wewe kuweza kuyatenda, kwa sababu yako kwenye moyo wako. Kwa nini yako kwenye moyo wako? Yanahitaji maamuzi yako, kwamba ni wewe ufanye maamuzi, na yako kwenye kinywa chako. Kwa nini yako kwenye kinywa chako? Yanahitaji ukiri wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe ni maamuzi yangu. Kwa hiyo sasa mamlaka ile ambayo nimepewa, ambaye ninayo mimi hapa ya kumiliki, kutawala na kutiisha, ndiyo hufunga mlango wa kuzimu na kufungulia mlango wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hufunga mlango wa kuzimu, mlango wa mkuu wa anga na kufungulia mlango wa mbingu, kwa maana kwamba kupenyeza katika anga hili ambalo la pili ambalo adui mkuu wa anga amelishikilia. Kwa hiyo unaona kwamba katika hayo sasa, zaidi ya hayo ni kwamba ni laana. Laana inakuwa inakusogelea ama inakufuatilia, unaingia kwenye kifungo, unafungiwa nira na adui, kwamba hizo ndio hatua sasa. Anga likifungwa, chikavu, ukipoteza mamlaka, kuzimu kukianza kuachilia makombora kukujia, ina maana kwamba unaingia kwenye laana. Unapoingia kwenye laana, ina maana kwamba shetani anakushikilia sasa kwenye kifungo chake. Shetani anapokushikilia kwenye kifungo chake, mateso yanaanza kukuandama na kuwa wazi katika ulimwengu wa damu na nyama. Na ndio unaona kwamba kanisa limefika hapo leo. Na ndio maana unaona kwamba watu kimbia kimbia imekuwa ni nyingi sana ya watu waliokoka, lakini hawataki kutulia. Lakini kitu ambacho mimi ninachokifahamu kwa Mungu, ambacho nimejifunza kwake, ukijifunza kuwa mvumilivu kwa wakati wa Bwana ni heri, maana atakaponyoosha mkono wake kwa wakati wake hautapungua tena kwako. Ni kwamba atakapoanza tu, kwa sababu sikilizeni waambie, Mungu sio mganga wa kienyeji kwamba unaenda kumpelekea pesa kwamba nimekuja kwako nataka sijui nataka kazi na nini na nini, haya nitakupa, lete pesa fulani. Hapana. Mungu anakuwa na kipimo chake na anakupa nafasi ya kukutazama. Umekuja kwako umemwambia unahitaji hiki, una yeye sijui na shida gani na makorokoro gani, maombi yote yale ambayo unaweza ukaomba kwake. Lakini naye hakurupuki. Nilishawaambia Mungu huwa hakurupuki. Anakupa nafasi na anajipatia yeye nafasi ya kukutazama. Ni shetani tu ndio huwa anakurupukaga. Yeye shetani ukienda kwake leo tu, yani leo hii ukienda ukamwambia kwamba mimi nataka niwe wako, kesho tutakuta Mika umebadilika. Tunakuta kila kitu tunaanza kubadilika, tunaanza kuona jamani Mika, mbona sasa hivi tunaona tena mambo yamekuwa mengine. Kesho tutakuta na gari, kesho. Kwa sababu ni ile kwamba umetoka kwako umeshakubaliana naye na kwamba wewe nenda nyumbani, utakuta fungua mto wako utakuta hela. Mapepo wanaleta hela. Sasa zile hela si ndio utachukua utaanza kutumia. Kesho utaenda dukani utanunua hiki, utanunua hiki, utaenda utanunua gari, utafanya hivi, utafanya hivi. Oe!
Na mke uliye naye utaona tena hafai sasa, kwa sababu sasa unaona huyu hafai kula hizi hela, huyu alikuwa ni wa shida, kwa hiyo sasa unatafuta yule anayeweza kutumia. Kwa hiyo unakuta maisha yanaanza kwenda vibaya vibaya. Ndio maana watumishi wa Mungu sasa hivi wana mivimada, watu wana nyumba ndogo nyingi, wachungaji wana nyumba ndogo nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu sivyo anavyofanya. Mungu yeye unamwambia kwamba unahitajika, yeye nimekubali kukaa na wewe, nimekubali kuokoka leo. Na hilo hakimu ulisikie vizuri. Mimi sasa leo nimefanya maamuzi, nimeokoka, anasema sawa. Ana muda wake wa kukutazama. Ana muda wake wa kukutazama na ana muda wake wa kukuangalia. Kwa hiyo anatulia aone maagano hayo uliyofanya naye, je, utadumu nayo? Kwa hiyo anakuwa na kipindi chake, na kile kipindi kitakapokuwa kimefika, wakati wewe umekaa kwa uaminifu, ndipo hapo utaanza kuona mkono wa Bwana. Anasema sasa huyu, sasa ngoja malaika, anzeni sasa kupeleka hiki, anzeni sasa kufanya hivi, anzeni kufanya hivi, mlango huu ufungueni, hiki sasa. Ndio unaanza kushangaa tu kwamba nilikuwa sipati kazi, wewe unashangaa nimepata kazi, kana kwa kama kamuujiza fulani. Ndio maana tunaita ni muujiza, kwa sababu inatembea ama inakwenda kwa ratiba yake, sio ya kwako. Sasa leo ndio unakuta kwamba kwa sababu watu nafsi zao zimeshafarakana na Mungu, wamemlazimisha Mungu atembee na ratiba zao. Ndio maana wanakwenda kwa nabii kulazimisha kwa pesa zao ili muujiza utendeke haraka. Na ndio maana akifika pale akaona kwamba muujiza hakutendeka kwa sababu ni pesa zake ndo zilizungumza, anatafuta nabii mwingine mwenye nguvu, pesa yake kazungumze tena ili aweze kufanya nini? Kufanikiwa. Lakini sio kwa Mungu. Mungu hahitaji pesa yako ndio uweze kufanikiwa. Anahitaji moyo wako na anahitaji kutoa kwako kwa kupenda, kwa sababu unampenda Mungu na sio kwamba kwa sababu akufanyie kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo tunaona kwamba mateso yale yanaanza kumwandama mtu huyu. Mateso haya yakimwandama mtu huyu, ni mtu aliyeokoka, ndipo anaanza kuyumbayumba na kukimbia kimbia huku na kule, na mwelekeo wake wa wokovu unakuwa umepotea, dira imepotea. Mtu huyu hata ukimweleza nini habari za Mungu, kuvumilia, kukaa, wala kuelewa unaongea lugha gani. Tena sana sana atakwambia wewe unaniambia hivyo kwa sababu wewe unaona unavyo, lakini uelewe mimi napita wapi. Mungu haangalii shida zako. Ndio maana akasema kwamba ukiona jicho lako moja hilo linakukosesha mbingu, ling'oe. Alikuwa anamaanisha kabisa kwamba vyote ambavyo unavyoviona havina maana kama ufalme wangu, na kwa sababu umeshaupata ufalme wangu, tulia sasa unisubiri mimi. Sasa kama wewe unataka haraka haraka, basi utaweza kujikuta kwamba umeingia mahali ambapo sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulikuwa tumeachia hapo mtu anakuwa anaingizwa kifungoni, na akishaingia kifungoni basi ndio mateso sasa yanaanza kutokea, na ndio hao ndio Wakristo wengi tulio nao leo wameokoka, lakini watu wako unaitafuta sura ya Yesu ndani yao huioni. Watu wanaishi kama aina fulani ya sijui, lakini neema Mungu itutoshe. Kwa hiyo shetani anapokuwa ameshakuingiza kifungoni, ina maana amechukua mamlaka dhidi yako, na kama ana mamlaka juu yako, ina maana kwamba wewe sasa hauna tena uwezo wa kufanya yale ambayo ulikuwa umekusudiwa kufanya. Hauna uwezo wa kuishi kama ulivyokusudiwa kuishi na Mungu. Hauna uwezo wa kutembea kama ulivyokuwa unatakiwa kutembea. Uwezo wako wa kuabudu unapotea. Uwezo wako wa maombi inakuwa tena ndo kama hivyo wa kulazimishwa. Uwezo wako wa kuja kanisani inakuwa ni wa kulazimishwa. Yaani unaishi ndio, kinywa tu ndo kinabaki kisema nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka. Lakini ukipima sasa wewe mwenyewe ukijichukua na neno, unajikuta uko pembeni na neno, kwa sababu aliyechukua mamlaka dhidi yako sasa ni adui shetani na sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha ya mtu huyu yanakuwa ni magumu ama ni mabaya katika maisha yake anayoishi. Na aliye na Mungu huyashika maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ndiyo maagizo yake, na hapo ndipo palipo na nguvu ya kumshinda adui. Kwa hiyo tofauti ni kwamba yule ambaye anayekaa na mbele za Mungu ama anakaa na Mungu, basi huyashika maneno yake, na maneno yake ama neno lake ni ndio amri yake. Mtu anatafuta, mimi nashindwa kuwaelewa watu waliookoka. Mtu anatafuta Mungu aseme na mimi, nataka Mungu aseme na mimi. Mtu anafunga na kuomba Mungu aseme. Sijasema tusifunge na kuomba Mungu aseme, kwa sababu anasemaga, anasema kwa sauti. Tutakuja kujifunza namna ya kusikia sauti ya Mungu. Tutajifunza. Nikiwafundisha sasa hivi mapepo yatakuja kusema na nyinyi, kwa sababu hamjajua namna ya kupambanua bado. Kwa hiyo hilo somo niliache tu kwanza, tutakuja kujifunza baadaye wakati tayari mmeshaingia mahali pa kuweza kupata ufahamu mzuri. Kwa hiyo unakuta mtu anafunga na kuomba, anataka Mungu aseme naye. Anafunga na kuomba Mungu aseme naye, alafu matokeo Sio Mungu anakuja kusema, anakuja kusema pepo bila yeye kujua. Niliwafundisha katika wakati kujifunza wokovu Ijumaa. Pepo ndio anakuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la hilo unalotaka Mungu aseme na wewe, mbona liko hapa? Sijui kama mnanielewa. Sikilizeni niwaambie. Mungu hata kuja kusema na mimi chochote kilichoko nje. Na ndiyo maana hata shetani alipokuja kumjaribu Yesu, alipokuwa amepelekwa nyikani kwenda kufunga na kuomba, Yesu alimjibu imeandikwa. Kwa maana kwamba hata sema kitu ambacho kiko nje ya neno lake. Sasa kabla haujamtafuta huyo Mungu kwenye maombi kwamba aje akaseme na wewe, mtafute aseme na wewe kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtafute aseme na wewe kupitia neno lake. Watu wanafunga na kuomba ili Mungu aje akaseme nao kwa sauti. Watu sasa hivi ndio maana watu wamekaa wanakesha, ni mambo ya ndoto na maono, na hiyo wanataka tu wasikie sikie. Yaani wanataka wasikie. Unajua hiyo ni roho ya kipepo hiyo. Mimi sijui kama mnanielewa, kama hivi mnaelewa mimi naongea nini? Niwaulize, mnanielewa naongea nini? Watu sasa hivi hawataki kulisoma neno, hawataki kujifunza neno. Hapa tulivyo sasa hivi ni Mungu anasema na sisi kupitia neno lake, kwa maana Roho wa Mungu ndio anatufundisha. Sasa watu waliookoka sasa hawataki Mungu aseme nao kupitia neno lake, bali wanataka aende akajifungie ndani, maana ndio wanafundishwaga huko, aende akajifungie ndani afunge siku 40 ili amsikie Mungu akisema. We, na kukaa kwenye mafundisho utaki. Nikuulize, atakayekuja sema na wewe hapo chumbani ni pepo ni Mungu? Ni pepo ni Yesu? Kwa sababu kwanza kabla haujakwenda sirini naye, mupatane hapa hadharani kwanza. Si ndio hiyo manake? Kijana na msichana kabla hamjaingia kuingia kwenye chumba cha siri kama mume na mke, kwanza mupatane hadharani, watu wawaone, si ndio manake? Tutakushangaa Nelson, kesho tunakuona unatujia hapo unasema ni mke wangu. Haya, ulitoka naye wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima kwanza muwe mlipatana wapi? Hadharani. Kwa hiyo mnapokuwa mmepatana hadharani, ndipo sasa mnaenda sirini, sasa mazungumzo sasa yanakuwa yanaanza kupanda. Sijui kama tuko pamoja. Kwa maana ya ule upendo unaanza kupanda na kusogea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ndivyo alivyo. Sasa mtu yeyote ambaye nafsi yake imepatana na Mungu ndiye ambaye huyasikia maneno yake, kwa maana hulisikia neno lake. Na anapolisikia neno lake Mungu, ndipo huwa amesikia amri, maagizo na sheria. Sasa hapo ndipo utakapoona kwamba watu waliookoka wanapigwa chenga kwa kiasi gani, kwa sababu wanakitafuta kitu ambacho hakipo, wanaacha kile ambacho kipo. Sheria ya Mungu utaikuta kwenye neno lake, agizo la Mungu utalikuta kwenye neno lake, amri yake Mungu utaikuta kwenye neno lake. Na wewe hutaki kusikia neno lake, wataka Mungu akakupe maagizo yake kule. Ndio maana wanapoenda wakishakaa huko, wanatoka na mafunuo ambayo ni ya kipepo, ambayo sio ya kimungu. Wanatoka na mafunuo yaliyofanana kama vile ni ya kimungu, lakini sio ya kimungu. Sasa kwa sababu wewe ambaye unayemsikiliza haujataka kukaa hadharani kwenye neno, akikuletea yale mafunuo wewe unayapokea, unasema ndivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio tunakuta kwamba kanisa leo limefikishwa likawekwa juu ya mawe, kwamba sasa hivi kanisa limepaki. Lilikuwa linasafiri alafu likaanza kupandishwa mlima, likapandishwa mlima, maana yake sasa likatengenezewa mazingira magumu. Kwa hiyo limefika mahali limepaki, halina safari tena, na wako hapo wamesimama kwa sababu wamepokea vitu ambavyo sivyo. Lakini ile nafsi ya mtu ambayo inashikamana na Mungu, mtu huyo huyasikia maneno ya Mungu, na maneno ya Mungu ndio maagizo yake, na hapo ndipo palipo na nguvu ya kumshinda adui. Na ndio maana sasa unakuta kwamba nguvu ya kumshinda adui hapo hapo, msije mkaniquote vibaya, msije mkanielewa vibaya, kwa sababu hivi vitu vimekaa hivi na vimekaa hivi. Sasa mimi niko kwenye eneo hili nafundisha, kwa hiyo nitatoa mfano huo ya kwamba Nguvu ya kumshinda adui haitatokana na maombi mengi sana utakaokuwa umeyaomba wewe, bali itatokana na ukaribu ulionao na Mungu. Kwamba unapoingia kwenye maombi na ukaribu ulionao na Mungu, ndio uwezo wa wewe kumshinda shetani unakujilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sio wewe utakayekuwa unamshinda shetani, bali ni yule uliye naye ndio anayekushindia kwa shetani. Sijui kama tuko pamoja. Na hii ndio maana wachungaji wengi waliposhindwa kuwa karibu na Mungu wakaenda kutafuta mbadala. Yaani kwamba hichi ninachosema kuwa karibu na Mungu ina maana kwamba kuishi maisha ya kimungu. Sasa kwa sababu watumishi wengi wameshindwa hilo, miili yao imewasumbua, wanataka wamwibie Mungu, wanataka watapeli, wanataka wafanye uzinzi, na wanataka wamshinde shetani, na wanaingia kwenye maombi. Sasa wanapoingia kwenye maombi, ina maana kwamba pamoja na maombi wanaoomba ndio wanaenda kutafuta na nguvu za ziada ili waweze sasa kuonekana kwamba wanamshinda shetani, lakini kumbe hawajamshinda shetani, wako kwenye kifungo cha jela hiyo. Sijui kama nimeeleweka mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukaribu na Mungu ndio unaokupa wewe sasa kumshinda adui, kwa maana kwamba nguvu za kumshinda adui hatuna sisi. Hata kama nitafunga siku 150 bado sitakuwa na nguvu ya kuweza kumshinda adui. Lakini nguvu ya kumshinda adui nitaipata wakati ambapo nitafunga ndiyo na Kristo Yesu ninaye, maana yeye ndio nguvu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi ndio nitaweza kushinda. Haleluya. Kwa hiyo nitawapatia mfano mmoja. Kuna dada mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa ni daktari. Na kuna dada mwingine sasa ndo wakafahamiana na huyo dada ambaye alikamatwa na shetani. Sasa sitaeleza hizo story ndefu kwamba alikamatwaje, lakini alipokuwa mtoto alialikwa tu na mwenzake. Wacha niliseme ili litakuwa pia nifundishe kwenu. Mtu anakuja kuambia twende nisindikize kanisani kwetu kuna hiki na hiki na hiki, ama huku tunaenda mahali fulani kwenye sherehe fulani na kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Na wewe unajua kabisa kwamba kule anakokwenda huyu kuna mashaka mashaka. Basi unasema acha tu mimi nimsindikize. Sasa huyo alichukuliwa na shetani kwa jinsi hiyo. Ali rafiki yake tu wakiwa wako chuoni, sijui ni form 6, sijui kama ni chuoni, walikuwa chuoni. Twende twende bwana, twende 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 twende, tuna festival, tuna sijui nini, tuna kambi, sijui makoro. Wakaenda. Kumbe amepelekwa kwa waabudu shetani. Yule dada yeye ni mwabudu shetani. Yeye amefanya uinjilisti. Na hichi pia tujifunze, kwa sababu wale wanafanyaga uinjilisti pia wa kuvuna nafsi kuwapeleka kwa shetani. Lakini sisi tuliookoka tunaona aibu kuvuna nafsi kuwapeleka kwa Yesu, ambapo shetani yeye anawatuma watu wake kwa udhahiri na waziwazi. Mtu akikwambia twende kwa mganga atakutengenezea vitu, yule ni mwinjilisti wa shetani, yuko kazini anakushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unashindwa kumshuhudia mtu ambaye unamuona kwamba huyu mtu anahitaji Kristo Yesu. Kwa hiyo mnaona huo ufalme mbili ambao ufalme wa shetani wako very active. Kwa hiyo sasa yule dada akamshuhudia yule dada, akampeleka. Wakafanya ibada zao, wakafanya yale walioyafanya na mishumaa sio na makoro. Sasa huko mwingine sitaelezea, wakati fulani itafika tutaweza kuyaelezea. Wakakaa wakafanya walichoweza kuyafanya, ibada zao wanazofanya. Sasa wakati imefika siku ile ya mwisho ndo wanatawanyika, ndio yule yakawa ameshamshawishi yule dada kwamba aingie kule. Lakini kitu ambacho alikiangalia kikamshinda kuelewa ni ile madhabahu. Kwamba ile madhabahu aliyokuwa ameiona akawa ameona watu wanafanya uzinzi pale. Unaona, wanakamatwa watu wawili, yani watu wawili, sasa mmoja anawekwa pale wanafanya uzinzi ikiwa ni sehemu ya ibada. Kwa sasa tukizungumza habari ya ibada ya kuabudu, tutakuja kuwafundisha hayo, ndio mtakuja kuelewa hii kitu. Lakini kwenye kile kitabu cha Mungu anapatikana wapi iko, ila sikuifafanua sana. Ninapofundisha kile kitabu ndio naingia ndani. Sababu hata nikielezea hivyo mtu hawezi kuelewa nasema nini. Kwa hiyo sasa wanachukua watu wao wanafanya uzinzi pale. Na mkishakaa pale, wewe umeenda na mke wako, umeenda na mke wako, umeenda na mke, mkifika pale huyo sio wakoko, sio wakwako tena. Na wakoko sio wakwako tena. Ni mtu anakamata yeyote anayeweza kumkamata, basi wanaendelea na uzinzi pale. Ni ibada. Na hiyo ndio ibada ya kuabudu. Nataka ndio uweze kuelewa kwamba worship imebadilishwa na shetani ikafanywa kwa staili hiyo. Kwa sababu shetani anaujua moyo wa Mungu, anajua kwamba worship ndio wenye kuleta mguso na Mungu. Na ndio anaua hiyo sasa ndani ya kanisa. Na ameua hakuna. Kwa hiyo leo hii mmebaki na Waimbaji wa nyimbo binafsi wamekaa hapo, mnawaita watu, sijasema sio watumishi wa Mungu, nazungumza, mnawaita ni watumishi wa Mungu, wamekaa hapo ndio wanaimba pale, wanawachezea dance, nyinyi mmekaa tu mnawasikiliza. Mkimaliza ndio mnaingia kwenye neno, mnaenda. Mguso wako na Mungu haujatokea, haujapatikana, kwa sababu ile worship, true worship aliyosema, yani ibada ya kweli katika roho ambaye Yesu Kristo alisema katika Yohana ile sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24 haijafanyika kwako. Ibada ya kuabudu ni ile ambayo inakutoa wewe, inakuhamisha katika ulimwengu wa damu na nyuma, inakuingiza rohoni, unaunganika na Mungu. Sasa shetani alipofukuzwa, na hiyo ndio ilikuwa kazi ya shetani sasa, alikuwa wakati akiwa Luciferi kule mbinguni. Sasa alipohamishwa, alipoondolewa kule, yeye sasa ibada zake sasa analeta mguso kwa namna hiyo ya uzinzi. Na wakati Mungu ananifundisha kuhusu ibada, ndipo alinipa huo mfano akasema, ibada ni sawa, yani ni kwa mfano tendo la ndoa ni ibada mbele za Mungu. Niseme kwa namna hiyo, ni ibada mbele za Mungu. Ndio maana mtu akifanya tendo hilo nje ya ndoa anaitwa ni mzinifu. Na mtu akiwa na ndoa akatoka nje akaenda akafanya vile anaitwa ni mwasherati. Maanake nini? Ameenda kujifungamanisha na kahaba na mtu ambaye shie, kwamba nafsi yako umeiuza, umeipeleka. Na mbaya yake sana ni kwamba unapoitoa nafsi yako ukaenda ukaifungamanisha kule, hiyo nafsi haitoki bila kufanyiwa ukombozi. Hilo sasa ndio nataka ndio sasa uelewe ukombozi unagusa wapi. Nafsi yako haiondoki kwa yule mtu uliyekwenda ukajiungamanisha naye kwa njia ya ngono bila ukombozi, kwa sababu hiyo ndio njia peke yake inayofanya watu wawili wakawa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa njia ya ibada peke yake ndio inayofanya nafsi ya mwanadamu ikagusana na nafsi ya Mungu wakawa kitu kimoja. Na ndio maana ya wokovu, ambapo Kristo Yesu alipoleta wokovu, pale aliposema kwamba mimi na Baba yangu tutakaa ndani yenu, tutafanya makao ndani yenu. Ni kwa maana kwamba ile wokovu ni kwamba anakaa sasa, tunakuwa sasa yani tunakuwa mwili mmoja. Mtu akitaka kumuona Kristo anione mimi, akiniona mimi, yani inakuwa wewe Kristo ndani yako na wewe ndani yake.